Machi 9, 2025, watawa wa Rosmini Lushoto mkoani Tanga wamemkaribisha Padre Henhart Mpete katika makazi yao akitokea nchini Kenya, ambapo alikuwa akihudumu katika seminari ya malezi ndani ya shirika la Rosmini kwa karibu dazani mbili ya miaka. Akizungumza katika utambulisho wake wakati wa ibada ya misa ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, Padre Mpete aligusia safari ndefu ya maisha yake ya malezi ya vijana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kae kwanza kidogo. Mimi kwa kweli tangia na kuwa padre na sasa nikaa miaka 22 hivi ya upadre, ni malezi na mimi na mimi na malezi. Nimeona kila sura ya vijana, kila sura ya vijana nimeiona, sura ya moyoni, kila sura ya vijana. Nilipokwepa miaka 6 tulipokuwa provincial, hapo ndio nilipokwepa kwa malezi, lakini kwa malezi mengine tena ya aina yake. Lakini muda wote huu ni malezi. Parokiani nimefanya si miezi si 7 tu au mwaka mmoja hivi nane kwa miaka 22. Parokiani mwaka mmoja si haki, au ni mnaonaje? Si haki. Kwa hiyo nimeomba mkuu wangu, najua sasa nyumba ile ya Roma kule Kenya iko chini ya mkuu wa shirika Roma. Sasa ile baba alikuja mwaka jana, nikamwambia, mzee, tafadhali, hii imekuwa too much. Baada ya vijana ambao niliwalea sasa mapadre wako Roma. Sasa ile maandamano kule Kenya ilikuwa ya majenzi yale, nyumbani waliniambia, unajua rekta hapa lazima ujue kwamba wakati wako umepita, yaani the time is gone. Lazima ufuate taratibu zetu. Nikamwambia hold on brothers, lakini kuna maisha ya utawa. Nasema sisi tuna Gen Z bwana. Naambia Gen Z bwana ni maisha ya utawa, kwa hiyo maisha ya utawa. Gen Z ni mtandao, lakini ile it was a joke. Lakini basi in short, naomba nipumzike kidogo kutoka malezi. Kwa hiyo nipo likizo kidogo kama miezi miwili mitatu hivi. Baada ya hapo nitajikabidhi mikononi mwa provincial sasa, anitendee atakavyo. Sawa?
Ndiyo.
Si mtii jamani.
Ndiyo.
Unajua kwa kipindi zamani nilikuwa namwambia fanye na nafanya, sasa namwambia nifanye na nafanya. Si nilikuwa provincial wake.
Ndiyo.
Na yeye sasa provincial wangu. Ndio maisha yake hivyo. Kwa sasa baada ya miezi miwili ijayo basi nitarudi kwenye province. Nimerudi kwenye province kwa kweli, kweli nimeshatoka. Na nilimwomba mkuu wa shirika kule Roma kwamba nisifanye malezi kwa sasa. Na sababu yangu kubwa ilikuwa ni hii ambayo alinielewa. Nilimwambia naogopa kufanya malezi kwa mazoea. Najua miaka 20 na unalea, unaweza kufanya vitu hivyo kila siku. Yaani nilikuwa nimezoea. Nothing new. Hilo neno alafu baadaye nikamwambia, aliniambia sasa father, nataka sali kwanza kaombe, sijui kubadilisha mawazo. Nikamwambia labda unataka ukute napelekwa gari kuzikwa. Neno hilo akasema hapana, sitaki ufe haraka, ufe haraka, upumzike kidogo sasa. Kwa hiyo you never know, unaweza kufanya parokia mwaka mmoja, miwili, mitatu, malezi, who knows? Ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba miaka yote hii nimekuwa na enjoy maisha ya vijana. Mimi I like young people. Napenda sana vijana kwa hiyo napenda sana vijana. Japo sio wakora. Ukimiza ukora inakuwa shida, lakini I like working with young people. Kwa sababu nimepumzika kidogo, kwa hiyo nikirudi baada labda mwezi wa 5 mwanzoni, wa 4 mwisho mwishoni hapo, basi taratibu tutanipangia utume. Sijui naenda wapi, lakini nimemwambia malezi yasiguse. Basi tusimame tuanze ibada.
Maelezo hayo ya Padre Mpete aliyoyatoa wakati wa matangazo katika ibada na kisha kutoa baraka za misa hii.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baada ya misa hii, watawa hawa wakiwa katika kundi la watu dazani mbili walitoka nje ya kanisa hilo dogo na kumwimbia wimbo wa ukaribisho Padre Mpete ukiwa na maneno haya.
Karibu, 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 karibu. Happy, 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 welcome. Everyone wants to wish you a happy welcome. Happy, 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 welcome. Happy, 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 welcome. Everyone wants to wish you a happy welcome. Happy, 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 happy.
Katika ugeni huu alikuwepo pia MwAnA kWeTu ambaye aliombwa ajitambulishe. Alifanya hivyo kisha Padre Mpete kujitambulisha zaidi.
Jina la kwanza jamani, napata tabu sana kulitamka. Ndio maana wanaogopa mtajiuma ulimi.
Sisi tutaliweza sasa.
Kweli eh?
Ndio.
Walinipa jina la Kijerumani, sijui kwa nini. Wanataka Mjerumani mweusi. Ninaitwa Padre Enhart Mpete. Hamtajiuma ulimi eh? Enhart Mpete. Enhart alikuwa ni paroko wa parokia nilikozaliwa. Mimi natoka kusini mwa Tanzania, jimbo la Njombe. Ndio nyumbani. Sasa kule tulilelewa na Wabenediktini wa Jerumani. Sasa huwa naambiwa kwamba siku nimezaliwa paroko aliyekuwa anaitwa kwa jina langu akaja kuniona hospitalini. Mama akaamua kunibatiza kwa jina la paroko. Na akaomba niwe padre. Namshukuru Mungu miaka 22 ya upadre. Si ni sahihi? Najua nilifikiri mmeacha kusanyiko hapa nje. Nilikuwa na buy time huko ndani muende. Lakini huwa hamwendi. Sisi kwa nini? Kitu kimoja tu nimefaulu. Mmeacha kuchuma maua. Kwa lazima? Kwa bado tunachuma, sipo kwa lazima kuchuma. Tunaharibu mazingira. Nikitaka nipige marufuku kuchuma maua. Jamani, asanteni sana.
Asante.
Niwatakie siku njema. Sisi bwana.
Unifadhili na kuisikiliza sala yangu, umenifanyizia nafasi wakati wa shida,
Kwa hakika tuliagana na kila mmoja kutawanyika mara baada ya shughuli hiyo.
Bwana atanisikia niitapo. Ee Mungu haki yangu uniitikie,
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika makala haya Padri Mpete amesema kuwa amefanya kazi ya malezi kwa vijana wa seminari kwa miaka 22, hawa hawa wanaotayarishwa kuwa mapadri. Kwa hakika huo ni muda mrefu. Padri Mpete alisema unapofanya kazi fulani kwa miaka mingi, mwisho unafanya kazi hii kwa mazoea na unaweza kuwa hauna jipya. Hivyo kukaa kando ni jambo zuri, kuwapisha wengine ili walete chachu mpya. Maelezo haya ya Padri Mpete ni maelezo sahihi sana na ya kupigiwa mfano kwa wenye umri mkubwa kama MwAnA kWeTu hutambua hilo na kuweza kulisema hadharani kwa manufaa mapana ya jamii na kizazi kijacho, na wengine waje waoneshe uhodari wao. MwAnA kWeTu anamkumbusha tu nduguye Padri Mpete kuwa yako mambo kadhaa ambayo kwa hakika hawezi kuyaweka kando. Kwanza, Ukristo wake; pili, upadri wake, ili aendelee kutulea kiroho akina MwAnA kWeTu. Padri Mpete, heko kwa kuwalea vijana kwa miaka hiyo 22. MwAnA kWeTu anakupa pongezi sana. MwAnA kWeTu anasema kuwa lakini Padri Mpete hawezi kustaafu utume wake. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kasisi anayetamani kustaafu utume wake. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Uisikilize sala yangu niombapo, Ee Mfalme wangu na mwanga wangu. Ee Mungu haki yangu uniitikie, Ee Mungu haki yangu uniitikie, Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Nishangilie, nizifurahie fadhili zako Bwana, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Ee Mungu haki yangu uniitikie, Ee Mungu haki yangu uniitikie, Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza sala yangu. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikiliza